Na kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. E Mungu wetu na Baba wetu uliye juu mbinguni, tunahimidi jina lako, tunaipa utukufu, tunaipa sifa zote na shukurani zote, maana ni zako. Baba wetu wa mbinguni, tunakupenda ni kwa sababu ulitupenda. Zaidi ya mambo yote ukatusaidia, angali kuwa unatupa amani, unatupa furaha, pia unatupa upendo kwa utukufu wako na kwa wema wako. Jehova, tunakuinua he Mungu wa mbinguni, ambapo hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine. Jehova, hatuwezi ishi bila wewe. Tunakuhitaji ni kwa sababu hatuwezi ishi bila wewe, tunaishi kwa msaada wako. Baba, twakuhitaji tuishi kwako, twakuhitaji tukae na wewe, twakuhitaji utukumbuke na uweze kuturehemu. Ni kwa sababu ya utukufu wako, ni kwa sababu ya wema wako. Wanasikiza neno hili Bwana, wakiwa mbali, wakiwa karibu, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, tunaomba ukuu wako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba ukombozi wako, tunaomba ukombozi wako, tunaomba fifa kwako, tunaomba kupata fifa kwako. Ni kwa sababu fifa yako itafikia generation, itakuwa permanent generation kwa ajili ya utukufu wako. Tunaposemezana neno lako Bwana, tunakuhitaji Jehova, wewe ambapo hujui kuwezwa ni kusema nini, bali wewe ni muweza. Tunakuomba Yesu ukaweza kutukumbuka na kuturehemu, na ukapokea heshima na utukufu wa kurudia. Tunaposemezana neno karibu, kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni kwa neno la Bwana. Naomba niwashike ugeni kwa neno la Mungu. Na naomba tusemezane neno la Bwana ambao ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka, pia ya amani, pia ya furaha. Na hii neno ukisikiza, hiyo boma yako ina furaha, na hiyo boma yako haina amani, na hiyo boma yako inasumbuka. Mungu wa amani akupe amani, na Mungu wa amani akulinde. Naomba soma kitabu cha Joshua. Joshua mlango wa 5 mstari wake ni verse namba 15. Naomba nisomewe.
Yoshua mlango wa 5 mstari wa 15 asema, huyo kamanda wa jeshi
Huyo komanda wa jeshi
la Bwana akamwambia Yoshua,
la Bwana akamwambia Joshua,
vua viatu vyako
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa
miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo
mahali hapo usimamapo ni mahali patakatifu.
ni mahali patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua akafanya hivyo. Maandiko inasema vizuri, ni baada ya Joshua kuwa ya kwamba anataka kuenda kupigana vita. Na hii vita ambao alikuwa anataka kuenda kupigana Joshua, sababu alikuwa anataka apigane vita ambao ni ya ukombozi. Maandiko inasema vizuri, komanda wa jeshi alipokuja akamwambia Joshua, vua viatu zako kwa sababu hapo unaenda ni mahali patakatifu pa Bwana. Ni mahali patakatifu pa Bwana. Hiyo kwanza tuelewane hapo. Ni mahali hauwezi ukakanyanga, hauwezi ukaweza kusimama katika mahali hapo, kwa sababu ni mahali patakatifu pa Bwana. Ni mahali ambapo panahitajika ufue kiatu. Ufue kiatu. Hii kiatu ni gani? Unajua wakati Joshua anaposema ufue kiatu, ama wakati komanda wa jeshi, unajua watu wajuagi mbinguni kuna komanda wa jeshi. Wanajuaga kwamba kuna komanda tu ulimwengu. Watu wanajua kuna komanda wa jeshi katika taifa la Kenya. Watu wanajua kuna komanda wa jeshi katika nchi ambayo ni Amerika. Lakini hawajaijua kwamba hata mbinguni kuna malaika wa Bwana ambao ndio komanda, ambao ndio hao komanda ambao wanakuambia wakati unapoenda vitani ya ukombozi lazima ufue kiatu. Kama ni kiatu ambao uko nacho cha masengenyo, uweze kufua kiatu cha masengenyo ili uweze kupigana vita vile inavyotakikana. Kama ni kiatu ya kuambiwa na Mungu maneno mara mingi, Yaani unaambiwa kitu na Mungu na umwamini na ufuati, ufue kiatu ili uweze kwenda katika vita ya kuweza kupigana na yale mambo inayokusumbua. Kuna watu ambao wameishi kanisani, kuna watu ambao wamekaa kanisani miaka mingi, lakini kwa sababu hawajaifua kiatu ya kutokusamehea, ya kutokusamehea, roho zao bado ni mzito, hawawezi wakasamehea. Watu ni sister and brothers, hawawezi wakaelewana, wawezi wakakula sahani moja, wawezi wakaelewana, wawezi wakaweza kukaa pamoja. Ni watu ambao ni sister na brother, na huyu hawezi kuja huyu akiwa, huyu mwingine hawezi kuja huyu akiwa, sababu ya kiatu ya kutokusameheana. Unaenda mlimani, unaenda mlimani, unafunga, unafunga siku 3, unafunga siku 4, unafunga siku 5, lakini hauwezi ukasaidika kwa sababu kiatu ya kutokusamehea inazuia Bwana, inazuia uwepo wa Bwana, inazuia Bwana asungumuze na wewe, inazuia Bwana achukue nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Ile kiatu Bwana anakuambia ukatoe ama ukafue, si kiatu hii ya mguu, ni kiatu ya roho yako, si kiatu ambao umevaa. Mungu hajakuambia ufue kiatu ambao ni ile umevaa kwa mguu. Yesu anakuambia ufue kiatu ndani ya moyo wako, kiatu ya kutokusamehea, kiatu ya uganga, kiatu ya uchawi, kiatu ya usherati. Ukatoa kiatu ambao ni ya usherati na uganga, ili Bwana akaweza kuzungumza na wewe. Ni kwa sababu Bwana wetu ni Bwana mtakatifu, Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, Mungu wetu ni Mungu anaona. Hiyo kiatu umevaa, hiyo kiatu umevaa inazuia Bwana akutembelee, inazuia Yesu akutembelee, inazuia sauti ya Bwana ikukumbuke. My sister, my brother, unayenitazama na unayenisikiza, fua kiatu chako, fua kiatu chako, jiite mkutano, jiite mkutano kwa neno la Bwana, ukajiuliza, hii kiatu inayenisumbua nitaifua aje ili itoke ndani yangu? Hii kiatu inazuia nikae karibu na Bwana. Hii kiatu imezuia nikaweza kuolewa. Hii kiatu imezuia boma yangu ipate amani. Boma yako inakosa amani kwa sababu ya kiatu. Kuna mtu boma imekosa amani sababu ya kiatu ya kutokujua kuongea. Kutokujua kuongea. Ambia Bwana akuondolee viatu ama ufue kiatu uiweke kando. My sister, my brother, fua kiatu chako, fua kiatu chako, fua kiatu chako, fua kiatu chako kinayezuia Bwana Mungu, Bwana Mungu aweze kuonekana ndani ya maisha yako. Utakapofua kiatu na usikize sauti ya Bwana, hiyo shida unaipata, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya laana, iwe ni ya kulia kila siku, kitambaa imejaa makohozi, kitambaa imejaa machozi, unalia kuanzia tarehe 1, unamalizia tarehe 30, unaanzia tarehe 1, unamalizia tarehe 30, unajiuliza hii shida itaisha lini? Miaka ile yote umekaa, kiatu yako ni ya kulia, hauna amani. Utapata amani utakapokubali kufua viatu zile ziko ndani ya zile ziko ndani ya moyo wako. Kama Bwana amekwambia, kama Bwana amekwambia simama na miguu miwili, kama Bwana amekuzungumzia, sawa, kufuata sauti za watu, fuata sauti za Bwana. Wao watu unafuata hawana uzima watakupea, hawana uzima watakupea. Joshua alipojua jambo hilo, maandiko inasema vizuri, Joshua akaamua kitu moja, ile madhabahu atapigana nayo ni madhabahu ya usherati, ni madhabahu.
Ya uganga ambayo inaharibu boma yake, ni madhabahu ya kamuti ambayo inaharibu boma yake. Joshua alipoenda kupigana vita, Mungu akamwambia mzuri kupitia amri wa jeshi, hii vita hauwezi, hii vita hauwezi pigana ukiwa na hii kiatu. Kuna vita ambapo hutaweza ukiwa na masengenyo, kuna vita ambao hautaweza ukiwa hausamehei, kuna vita ambao hautaweza ukiwa wewe hauna roho ambapo ni ya msamaha na hauna roho ambapo ni ya kuamua. Lazima uinuke kiwango na uweze kuwa hodari ili ukaweza kupigana vita. Unajua vita zile unaona wakati mwingine tunapigana katika ulimwengu wa kiroho zinatuweza ni kwa sababu hatuheshimu sauti ya Mungu. Zinatuweza ni kwa sababu hatuheshimu sauti ya Mungu. Wewe unayenitazama, unayesikiza mahali pote, nataka ujiulize hii jambo. Unaheshimu Mungu ama unaheshimu wanadamu? Unajua wakati unapoheshimu wanadamu wanakutoa kwa wema wa Bwana. Wakikutoa kwa wema wa Bwana unajipata hauwezi ukatii sauti ya Bwana. Joshua alifua kiatu chake na akafuata Bwana. Na ile madhabahu zilikuwa zinamsumbua kwa sababu ya kufua kiatu cha masengenyo, na si hii. Nimekuambia ni kiatu ya roho. Alipofua kiatu ambao ni cha masengenyo, akaitoa. Alipoitoa akaiweka chini, akaiondoa, akaamua hii kiatu cha masengenyo sitakaa nacho tena. Hii kiatu cha kutokusamehea sitakaa nacho tena. Maandiko inasema hiyo kiatu akaamua, hata kana kwamba hiyo kiatu ilikuwa ni ya babu yake. Unajua kuna kiatu kingine uko nayo na ni ya babu, ambao hiyo masengenyo umetoa huku. Kuna kiatu uko nayo ya roho gumu ya kutokusamehea, umetoa back to family. Akaamua hii kiatu mimi kama Joshua sitakaa nayo. Joshua akachukua hatua yake mwenyewe ndani ya moyo wake, ndani ya mawazo yake, ndani ya nia yake, akafua kiatu kile kinazuia yeye aende mbali. Uzao wa tumbo lako unakosa kwenda mbali kwa sababu ya kiatu. Uzao wa tumbo lako kupata promotion, kupata kazi, kupata amani, kupata amani. Unakosa kupata amani kwa sababu ya kuto kufua kiatu. Fua kiatu ili upate amani. Mungu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Tumeokoka, hatuna amani. Amani iko na Bwana. Tunakosa kupata amani sababu hatufui viatu ambao ni za masengenyo. Tufue viatu zile zinatusumbua ili Bwana aweze kuonekana. Bwana, ni asante kwa utukufu wako, ni asante kwa wema wako, ni asante kwa sababu umesema tufue viatu ili tuweze kukaa karibu na wewe, tuweze kufua kiatu na kukaa karibu na wewe, tuweze kusimama katika mahali panayefaa, tuweze kusimama katika viatu za kutumika vibaya. Kuna watu wako na viatu bao ni za kutumika, maroho za rejection, maroho za rejection, maroho za rejection, kiatu ya kutumika vibaya. Baba, ukatuwezesha kufua kiatu ambao ni ya kutumika vibaya. Jehova, kwa uwepo wako viatu za kutumika vibaya, oh Lord, tuweze kufua viatu za kutumika vibaya kwa uwepo wako. Wote wanaposikia neno hili Bwana, tuomba blessing yako, neema yako ipitao neema zote ikawa juu yao, utukufu wa kurudia. Asante mighty Father, sababu uko hai, ukapokea heshima, tukufu kurudia. Kwa jina la Yesu na jina la Mwokozi tuomba na kuamini. Mungu amani awabariki. Viatu ambavyo ni ya rejection, omba Bwana aweze kukufulia, na tunawapenda, Yesu anawapenda zaidi. Washukuru unapotazama, hawezi kutazama. Mungu akubariki na kutendea mema. Bye, thank you.